Mpendwa mtazamaji, ninaomba nikukaribishe tena katika kipindi cha kizuri cha miujiza ya Yesu ambayo Bwana ameendelea kufanya hapa kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Gombe. Leo ninao ushuhuda mwingine wa mwanamke mmoja ambaye alifika hapa kanisani kwetu akiwa na tatizo. Shida yake yeye alikuwa ni mama mjamzito na mimba yake imechukua miezi 13. Baada ya kufanya jitihada za hapa na pale, ikabidi aletwe kwenye hospitali kubwa kwa ajili ya kuendelea na matibabu zaidi. Lakini ashukuriwe Mungu, baada ya kufika hapa
Ushuke ndani ya mwanamke huyu. Uchungu wa Roho Mtakatifu uingie katika mwanamke huyu. Naweka mkono kwa imani kuanzia sasa, madaktari wa kimalaika, madaktari wa kimbingu, anza kutembea katikati ya mwanamke huyu, tumbo lake likatoe mtoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toria moshika, shetani huna nafasi tena. Tangu sasa pokea muujiza kwa jina la Yesu. Tangu sasa uchungu wa Roho Mtakatifu uguse tumbo la mwanamke huyu, aanze kuhisi mabadiliko sasa, aanze kuhisi mabadiliko sasa, maana wewe shetani na jeshi lako riko sokonororokoya riamorabosakana hayachomoka sasa, hayachomoka sasa, hayachomoka sasa, hayachomoka sasa. Vifungo, vifungo, vifungo kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mwanamke huyu, funguka.
Kwa jina naitwa Pendo Simkoko, nimetokea Mbozi Kitete. Ananiambia tufanyie operation taa. Mungu nikawa nimelala, akaniambia nenda kanisani fanyiwe maombi.